Ukifungua Biblia ya Kiprotestanti na uangalie ukurasa wa yaliyomo, utagundua kwamba robo tatu ya kwanza ni mkusanyiko wa vitabu vinavyoitwa Agano la Kale. Ukiangalia orodha hiyo ya vitabu, utaona kwamba ina vitabu 39 vilivyopangwa katika sehemu kuu nne. Vitabu vitano vya kwanza vinaitwa Pentateuki, vikifuatiwa na vitabu vya kihistoria, kisha vitabu vya kishairi na mwishowe vitabu vya manabii. Sasa mpangilio huo unaonekana kuwa ni rahisi, lakini kihalisia ni changamani zaidi na wa kuvutia zaidi. Mpangilio huo wa vitabu katika mkusanyiko mmoja unaoitwa Agano la Kale ni utamaduni wa baadaye wa Kikristo ulioibuka baada ya Yesu na mitume. Katika utamaduni wa kale wa Kiyahudi, vitabu hivyo vyote vilikuwa katika magombo tofauti na vilizingatiwa kama mkusanyiko mmoja wenye sehemu tatu unaoitwa TaNaK. TaNaK ni finyanzo ya Kiebrania ya neno Torah linalomaanisha mafundisho, Nevi'im linalomaanisha manabii na Ketuvim linalomaanisha maandishi. TaNaK ina vitabu sawa na vya Agano la Kale la Kiprotestanti, lakini vimepangwa kwa namna tofauti. Torati ni sawa na Pentateuki, lakini manabii inajumuisha vitabu vinne vya simulizi za kihistoria pamoja na vitabu 15 vilivyopewa majina ya manabii mahususi. Manabii inafuatiwa na maandishi ambayo ni mkusanyiko wa vitabu vya kishairi na vya simulizi. Sasa muundo huu wa sehemu tatu ni wa zamani sana. Unatajwa katika maandiko ya kale ya Kiyahudi kama vile Magombo ya Bahari ya Chumvi na kitabu cha Hekima ya Sira, hata Yesu wa Nazareti aliutaja. Na hiyo ni kwa sababu muundo huo wa sehemu tatu unajumuishwa katika muundo wa magombo hayo yenyewe. Ukiangalia kwa makini, utagundua kuwa kila gombo limehusishwa na magombo mengine kwa njia ya marejeo yanayounganisha kila kitabu na mkusanyiko huo mkubwa wa sehemu tatu. Basi ni nani aliyeandaa magombo hayo? Ulikuwa mchakato mrefu. Baadhi ya waandishi mashuhuri wametajwa kama Musa au Daudi, lakini waandishi wengine hawajulikani. Katika Biblia wanaitwa waandishi au manabii. Magombo hayo yaliandaliwa katika kipindi chote cha historia ya Israeli kadiri vizazi vya waandishi wa kinabii walivyokusanya simulizi na mashairi ya awali, wakavijumuisha katika miundo mikubwa zaidi, kisha hatimaye wakaandaa nyenzo zote hizo katika maktaba moja ya magombo inayoitwa TaNaK. Ni dhahiri kabisa kutoka kwenye maandiko ya Zaburi na manabii kwamba waandishi hao wa kinabii waliamini kuwa Roho wa Mungu alikuwa akiongoza mchakato huo wote, ili kupitia maneno hayo ya wanadamu Mungu anene na watu wake. Hiyo ndiyo sababu walithamini maandiko hayo na kwa hivyo waliyasoma na kuyaandaa katika mkusanyiko mmoja. Hatujui ni lini hasa mchakato huo ulikamilishwa, lakini ilikuwa takriban katika karne za mwisho kabla ya enzi ya Yesu. Katika muundo wake wa mwisho, TaNaK inatoa ufasiri wa kinabii wa historia ya Israeli unaodai kufunua makusudi ya Mungu ya kuuokoa ulimwengu wote. Na ingawa hatuwezi kushughulikia mkusanyiko wote wa TaNaK katika video moja, ni muhimu kupata muhtasari wa kile kinachozingatiwa na magombo hayo. Torati inaanza na simulizi ya Mungu akiumba na kubariki nchi ya kuvutia sana, yani ulimwengu wetu ulio mzuri sana. Na Mungu anakabidhi ulimwengu huo kwa kiumbe anayeakisi taswira ya kiungu, mwanadamu, au katika lugha ya Kiebrania, Adamu. Mungu anawateua wanadamu kuutawala ulimwengu kama wafalme na malkia wanaotawala uumbaji. Na swali ni je, wataitumainia hekima ya Mungu kupambanua mema na mabaya, au watajitwalia uhuru na kujifafanulia wenyewe maana ya mema na mabaya? Lakini kulikuwa na kiumbe mwingine aliyekuwa pamoja na wanadamu, nyoka wa ajabu. Nyoka huyo alikuwa amemuasi muumbaji na anawapotosha wanadamu kutekeleza kitendo cha kipumbavu cha kuasi ukarimu wa Mungu. Matokeo yake ni kwamba wanadamu wanatenganishwa na chanzo chao cha kiungu cha uzima na wanafukuzwa kutoka kwenye bustani ya baraka ili wafe katika nyika hatari. Kutoka hapo, wanadamu wanaendelea kusambaa duniani na wanaendelea kujifafanulia wenyewe maana ya wema na uovu, na mambo yanazidi kuwa mabaya kwa kasi. Wanajenga miji iliyokumbwa na ukatili na ukandamizaji, yote hayo yakielekea kwenye ujenzi wa mji unaoitwa Babeli, ambapo watu wanajiinua kuwa kama Mungu. Na sasa mgogoro wa msingi wa simulizi nzima ya Biblia umewekwa. Mungu anataka kuubariki ulimwengu wake na kuutawala kupitia wanadamu, lakini sasa wanadamu wenyewe ndio tatizo. Wako chini ya ushawishi wa uovu, ni wapumbavu na hawaoni mbali na wanaelekea kujiangamiza. Yote hayo yamepangwa kwa ajili ya kupokea suluhu ya Mungu, ambayo ni tunahitaji aina mpya ya mwanadamu. Na kwa hivyo Mungu anaahidi kwamba mwanadamu mpya atakuja ambaye hatakubali kushawishiwa na yule nyoka. Hakika atamponda nyoka huyo, naye pia atapondwa na nyoka huyo. Kutoka hapa, simulizi inafuata ukoo wa ahadi mpaka kufikia mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, yani Abrahamu na Sara. Mungu anawapa baraka ile ile ya kiungu waliopewa wanadamu kwenye ukurasa wa kwanza wa Biblia.
Na kwa hivyo wanaondoka Babeli na kwenda kwenye nchi mpya kama bustani ambayo Mungu anaahidi kuipa familia ya Abrahamu. Kinachofuata ni simulizi ya familia ya Abrahamu. Vizazi vitatu, Abrahamu, Isaka na Yakobo, wakifuatiwa na wana 12. Na tuna matumaini makubwa hadi pale tunaposoma simulizi inayoonyesha matatizo makubwa katika familia yao. Wanadanganya, wanalaghai na karibu wauane bila kutaja kashfa zao za mahusiano haramu ya kujamiiana. Kwani ulitarajia nini baada ya simulizi ya bustani? Hao ni wanadamu. Hatimaye familia ya Abrahamu inaishia kwenda uhamishoni nchini Misri. Kasoro zote hizo za familia ya Abrahamu zinaweka usuli wa giza katika matukio machache mema kwenye simulizi ya familia hiyo. Mungu anasalia mwaminifu kwa watu hao. Hata anawapa ahadi ya milele inayoitwa Agano, kwamba ataokoa na kubariki wanadamu wote kupitia wao. Haijawekwa wazi jinsi jambo hilo litakavyotekelezwa, lakini familia ya Abrahamu inakuwa katika hali bora zaidi wanapoacha njama zao za ubinafsi na kutumainia ahadi ya Mungu kwa imani thabiti. Kutoka hapa, familia inazidi kukua. Wanaishia kuwa watumwa nchini Misri na tunatambulishwa kwa mhusika mwingine mkuu wa Torati, Musa. Mungu anamuinua ili awaokoe Waisraeli na awalete kwenye mlima ambapo wote wanaalikwa kuingia katika uhusiano wa agano na Mungu. Wanapewa masharti 613 ya uhusiano huo, miongozo ya kuwa aina mpya ya wanadamu watakaomwakilisha Mungu kwa uaminifu ulimwenguni. Na Musa anasimamia mapatano hayo kwa sababu yeye ni mtu safi kabisa. Yeye ni nabii halisi anayenena neno la Mungu kwa Waisraeli. Yeye ni nabii anayewawakilisha Waisraeli mbele za Mungu. Na hata anaitwa mfalme, kiongozi na mkombozi wa Israeli anayehitajika. Lakini kadiri Torati inavyosonga mbele, Waisraeli wanafeli vibaya. Wanakiuka agano na hata Musa anamwasi Mungu. Tena, Torati inaishia na Musa akitabiri kuwa kufeli kwa Waisraeli kutaendelea wanavyorudi katika nchi ya ahadi na wataishia uhamishoni kwa mara nyingine tena. Lakini ana matumaini kwamba Mungu atatimiza ahadi yake ya kuiokoa Israeli. Siku moja Mungu atafidia mapungufu yao. Ataponya mioyo yao yenye ubinafsi ili waweze kumpenda Mungu kikweli na waishi. Kisha Musa anafariki. Sasa sentensi za mwisho za gombo la Torati ni za kushangaza. Zinachukua mtazamo wa siku za baadaye na tunasikia kutoka kwa waandishi wa kinabii walioandaa TaNaK. Waandishi hao wanatafakari juu ya simulizi ya Musa kwa msingi wa mtazamo wao na wanatuambia kwamba kamwe hakujatokea tena nabii kama Musa katika historia ya Israeli. Natamani angetokea tena nabii wa kifalme na wa kikuhani mwingine kama yeye. Na baada ya hayo tunaingia katika Nevi'im. Ina mikusanyiko miwili midogo. Kwanza, manabii wa awali, vitabu vinne kuhusu simulizi ya Israeli katika nchi ya ahadi imesimuliwa kwa mtazamo wa baadaye wa manabii. Mambo yanaanza vizuri sana chini ya uongozi wa Yoshua. Tunaambiwa alifaulu kwa sababu yuko kama Musa na anatafakari maandiko usiku na mchana. Lakini hatimaye hata Yoshua anafeli, na huo unakuwa mwanzo wa kipindi kirefu cha anguko baya la Israeli katika kujiangamiza yenyewe, kama ilivyotarajiwa na Musa na ile simulizi ya bustani. Simulizi hizi kwa kiwango kikubwa zinatilia mkazo kufeli kwa wafalme wa Israeli, manabii na makuhani, jinsi wanavyodanganya, wanavyolaghai, wanavyouana na wanavyoabudu sanamu. Kimsingi ni marudio marefu na ya kikatili zaidi ya makosa ya mababu waliowatangulia. Lakini kuna mambo kadhaa mazuri. Mungu anathibitisha tena ahadi yake ya agano ya kuwabariki wanadamu kupitia mwanadamu mpya. Atakuwa mfalme kutoka katika ukoo wa Daudi, na tunapata simulizi kadhaa kuhusu watu kama Daudi au Sulemani ambao wana vipindi wanapomtumainia Mungu kama Abrahamu, lakini vipindi hivyo havidumu. Naamini usiamini, familia ya Abrahamu inaishia pale pale walipoanzia, wanatekwa na kupelekwa uhamishoni Babeli. Lakini kumbuka kwamba simulizi hii yote inasimuliwa kwa mtazamo wa baadaye wa manabii, na wanajua uhamisho si mwisho wa kila kitu. Kwa hivyo waliunda simulizi hizi za enzi ya kale ya Israeli kama viashiria vya tumaini lao la baadaye. Mungu atakapowaokoa watu wake kutoka Babeli, atamtuma mfalme huyo mpya ambaye atakuwa kama Musa, Daudi na Sulemani walivyokuwa katika vipindi vyao vya kumtii Mungu. Tena, hilo ndilo linalozingatiwa katika sehemu ya pili ya Nevi'im, ambayo ni sehemu ya vitabu vya manabii wa baadaye. Kuna vitabu vitatu vikubwa na 12 vifupi vinavyohusishwa na manabii mahususi. Na muundo huo kwa makusudi unawakumbuka wale mababu watatu pamoja na wale 12 waliotajwa katika kitabu cha Mwanzo, ambao simulizi zao za kutofaulu zimebeba mbegu za tumaini la baadaye. Magombo hayo ya kinabii yamejawa na marejeo yanayohusiana na simulizi ya Torati na manabii na yanaendeleza simulizi. Jukumu la manabii wa Israeli lilikuwa ni kuwa kama Musa, kushutumu Israeli ya kale kwa kufeli kwao na ufisadi na kuwaonya kuhusu kile kitakachotokea, yani siku ya Bwana iliyotimizwa waliposhindwa na wakapelekwa uhamishoni Babeli.
Lakini manabii pia waliahidi kwamba Mungu alikuwa na kusudi, yani kuwatakasa watu wake na kujenga Israeli mpya yenye watu waaminifu kama Abrahamu. Wataishi katika uhusiano mpya wa agano na Mungu chini ya utawala wa yule mtawala aliyeahidiwa, anayeelezwa kama Musa mpya, lakini anaitwa kwa jina la Daudi. Yeye ndiye atakayerejesha baraka za Mungu kwa ulimwengu wote. Hitimisho la Nevi'im ni kama la Torati. Kuna kumbukumbu kutoka kwa waandishi wa kinabii wa TaNaK. Wanatafakari simulizi yote hadi kufikia sasa na wanawahimiza wasomaji watarajie kuwasili kwa nabii mpya kama Musa, wanayemwita Eliya. Atatangaza kuwasili kwa Mungu wa Israeli ili kuwatakasa na kuwaokoa watu wake. Baada ya hayo, tunaangazia mkusanyiko mdogo wa tatu na wa mwisho wa TaNaK, yani Ketuvim, ambao ni mkusanyiko wa magombo tofauti tofauti. Kila moja ya magombo hayo limeundwa ili kuhusishwa na mada muhimu za Torati na manabii na kuziendeleza mada hizo kwa undani zaidi kupitia mfumo unaojitosheleza wa marejeo. Kwa mfano, kitabu cha Zaburi kinaanzishwa na mashairi mawili yanayofungamana na mwanzo wa Torati na manabii. Katika Zaburi ya kwanza tunakutana na mwenye haki anayeelezwa kama Yoshua mpya, kiongozi aliyefanikiwa anayetafakari maandiko. Yeye ni kama mfalme aliyeahidiwa na Musa na ni kama mti wa uzima wa milele katika bustani ya Edeni. Kisha Zaburi ya pili inamtambulisha mtu huyo. Ni mfalme aliyeahidiwa, mwana wa Mungu, kutoka katika ukoo wa Daudi, atakayeushinda uovu wa mataifa na kurudisha baraka za Mungu kwa ulimwengu. Na sehemu iliyobakia ya gombo la Zaburi inafundisha watu wa Mungu jinsi ya kuomba wakati wanaposubiri tumaini hili la baadaye. Kisha kuna magombo ya hekima yanayoshughulikia maswali magumu zaidi yaliyoibuka katika simulizi za Torati na manabii. Mithali zinafanana na maandiko ya Musa katika Torati. Mtumainie Mungu, kuwa mwaminifu na mtiifu, utapata amani na mafanikio. Lakini vitabu vya Mhubiri na Ayubu vinatafakari historia changamani ya Israeli na kusema, ndiyo, tulijaribu hayo na si rahisi. Vitabu hivi vitatu vinawasilisha mazungumzo mazito kuhusu maana ya kuishi kwa busara katika ulimwengu wa Mungu ambao ni mzuri na pia mara nyingi unakanganya. Vitabu viwili vya mwisho kuandikwa vya TaNaK vinatoa mchango muhimu sana. Gombo la Danieli linazingatia historia ndefu ya kufeli kwa Israeli na dhiki yake kama mlango wa ajabu wa tumaini la mustakabali mpya kwa ulimwengu. Siku moja, yule mwanadamu mpya aliyeahidiwa katika Torati na manabii atawasili. Atakanganywa na uovu wa kinyama wa wanadamu, lakini Mungu atamthibitisha kuwa mwenye haki na atamuinua ili atawale ulimwengu kwa nguvu za kiungu. Na hatimaye, gombo la Mambo ya Nyakati linasimulia upya simulizi yote ya TaNaK, kuanzia mwanzo hadi wakati wa Israeli wanarudi kutoka uhamishoni. Mwandishi anazingatia ahadi ya Mungu kwa Daudi kuhusu mfalme wa baadaye atakayewaunganisha watu wa Mungu katika Yerusalemu mpya na kuleta baraka za kimungu kwa mataifa. Mistari ya mwisho ya gombo la Mambo ya Nyakati imehusishwa na maandiko muhimu katika TaNaK yote. Mistari hiyo inaweka hai tumaini la kurudi kikamilifu kutoka uhamishoni, ikiashiria kuwasili kwa Mwisraeli ambaye Mungu wake yuko pamoja naye ili aende kuirejesha Yerusalemu mpya. Na hivyo ndivyo simulizi inavyofikia tamati. TaNaK ni mkusanyiko wa magombo ya zamani ya Kiebrania ulioundwa kwa njia adhimu na yenye makusudi. Maandiko hayo mbalimbali kutoka vipindi vyote vya historia ya Israeli yamesukwa pamoja kama simulizi moja kuhusu ahadi ya agano ambayo Mungu aliitoa kwa Israeli na kwa wanadamu wote. Yalikusudiwa kusomwa na kutafakariwa katika maisha yote ya mtu, kwani maneno hayo ya ajabu ya wanadamu yanatupatia neno la Mungu la hekima na tumaini la baadaye ambalo bado linanena wakati huu.